Mimi nimeshirikiana na Bushrem kama vile nimeshirikiana na wengi katika wale waambiwa ni ahlu tariqa. Sheikh Said Ali Hassan mimi ni rafiki yangu, Sheikh Izzuddin mimi ni rafiki yangu, na mashekhe wengine kama vile nilivyo marafiki na katika mashekhe ambao labda tuko katika fikra moja, Sheikh Abu Hamza na Sheikh Ali Bahero na Sheikh Kishki na wengineo. Na mimi kuwa hivi sio kwa lazima kila mtu awe kama mimi hivi, lakini huu ndio msimamo wangu.
Mwalimu wako amefagia, itakuwaje kama mfagie babangu tajiri, babangu namlipa mwalimu? Yeye ni mwalimu wako, fagia uondoshe kibri. Na ndio mara nyingine watu wakijaribiwa, ule mmoja alikwenda kwa shekhe anataka kusoma, shekhe ambaye bado una ruuna, una uchafu chafu moyoni, utayari kunifanya kazi yangu nikusomeshe? Kaambia kazi gani? Mimi nina kizizi, usafishe choo siku zote, mtayari, lakini usisafishe kwa fagio na usafishe kwa kanzu yako, utie cheo cha ng'ombe kwa kanzu yako, kamwage mbale, atika kanzu akamwage mbale. Ule kama madamu kuja kusoma tayari. Akafanya siku mbili tatu, shekhe kama kweli sasa roho yako iko safi na mimi nitakusomesha. Akasoma kavu huku, hakuangalia ni choo cha ng'ombe wala hakuangalia itakuwaje mimi kufagia, mimi kuja kusoma. Ule mtoto mmoja alikisoma riadha Lamu, Ustadh Bahsan nyumba yake ikaanguka ukuta ghafla, akaita watoto, njoni msaidie nizibe huu ukuta, maana niko nje mimi. Akaambia mtoto mmoja, njoo saidie. Akabala, mimi sikuja kufanya kazi, nimekuja kusoma. Mwalimu wake ameangukiwa na nyumba, yeye hakuja kufanya kazi, amekuja kusoma. Angalia kibri hali ya juu hiyo. Basi mtoto kwa mwalimu haikupata wiki, kumetoka matatizo, akatiwa jela pale pale Lamu. Kaketi mwezi mmoja, akasafirishwa, akapelekwa kwao. Amesoma nini sasa? Ndio hiyo. Na wewe ukiwa na tawadhu utafaa. Watoto wa zamani walikuwa na adabu hake na Ramadhani alipokusoma, mimi nalikijenga wenyewe akanambia, la, usina haja kuzengea mafundi na kibarua, tutakusaidia. Wao ni kina Ahmad Khamisi, wakaile nyumba yangu ile kazi wawezao fanya wao, kazi wasioweza ndio wafanya mafundi. Na wote wale walishughulika, Mungu amewapa daraja. Ule kamfanya ni mkubwa, ni sekretari wa Madrasa Nuri, kamfanya mwalimu Ramadhani kazi yake ni hini na wengine. Na wale ambao kwamba likijiona mabora, ambao na ubora wao tu, elimu hawana. Said Ali bin Shihab radhiallahu anhu katika mawali wakubwa sana wa Hadramuti. Huyu alipokwenda kusoma kwa shekhe lake, shekhe lake ambaye kazi yako utapika kahawa wewe tu. Sasa kaye kazi yake, na mashallah kwa shekhe lake hakosekani wageni, saa zote wageni, saa zote wageni. Aka huyu haonekani kusoma, saa zote kwa jikoni hupika kahawa akileta. Sasa wale wanafunzi wasulifu wale tu wajuao hata madarasa zetu wako, wewe toka kwenu kuja kusoma, umekupika kahawa tu, waonewa sana. Ule kijana mpaka athirika, akamwambia shekhe lake, akamwambia ndugu zangu, asema mimi kisifanye kisisomi. Akaambia kusubiri, kulleni bayatalagona minnaka, wote watasoma kwako, wote watasoma kwako. Akawa yeye ndio imam wa Hadramut wakati wake. Ukisoma makala yake utaona huyu mtu na elimu hali ya juu kabisa. Nacho kitabu chake makala yake, zamani kwa hakuna kaseti, utaona huyu ni na mtoto wake Said Muhammad akawa ni imamu, na mjukuu sasa ndio ongozao Tarim, ndio taa ya Tarim, Said Abdullah bin Muhammad bin Ali. Ngalele baraka aliyokwenda yeye na mtoto wake na mjukuu tena waongoza ilmu.
ويقول صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينتزع العلم انتزاعا، وإنما يقبضه بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالم اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا.
Wale mafidhuli na wasuluhifu basi umeondoka vile vile.